Kwa baada ya kuchukua utakunja mara mbili hivi, utakunja tena kwa ajili ya kutoa V ya nyuma na mbele. Baada ya hapo utapima kama kawaida, utapima bega inchi 8 kwa hapa, na utapima urefu wa hiki kipande kinatakiwa kiwe inchi 17. Kwa urefu huu utakuwa inchi 17 na kwa upande wa shingo itakuwa ni inchi 8. Baada hapo utatoa shingo, shingo yako utapima inchi 3.5, utapima inchi 3.5, na kwa upande wa kwenda chini utapima inchi 9. Utapima inchi 9, na baada hapo utatoa shingo yako kama hivi. Baada ya kumaliza hapo, bega tumesema ni inchi 8. Kwa hiyo utarudi hivi kwa inchi 1, kwa utafanya hiyo inchi 7. Hapa utaweka inchi 7 hapa, na baada hapo utakuja hii uilete hadi mwisho. Kwa utanyoosha mstari wako hivi. Baada ya kumaliza hapa, hii ni kwa upande wa shingo ya mbele. Kwa upande wa shingo ya nyuma, kama unataka zote ziwe hivi utaache hivi, lakini kama unataka shingo ya nyuma iwe ya duara, kwa utashuka inchi 2 kwa upande wa shingo ya nyuma na utatoa hivi. Kwa utakuwa una shingo ya mbele na shingo ya nyuma. Baada ya hapo utakata kipande chako hivi na utakata shingo ya nyuma, utaondoa kipande cha nyuma hiki, utakata shingo ya mbele hivi. Kwa tayari tutakuwa tuna shingo ya nyuma hii na tutakuwa tuna shingo ya mbele hii hapa. Baada ya hapo sasa utachukua kipande chako hiki cha guberi, tayari umeshakunja mara mbili, na urefu wake nimesema unatakiwa urefu wa kawaida ni inchi 58. Hapa urefu wetu wa kawaida huu, lakini kwa sababu hiyo guberi imevutwa marinda, kwa kutoka hapa hadi hapa ni inchi 58, utaongeza na inchi 10, kwa kutoka hapa hadi hapa sasa itakuwa inchi 68. Baada ya hapo utachukua kipande chako hiki utakiweka hapa kama hivi, kama ilivyo shingo ndivyo utakavyokiweka hivi. Baada ya hapo utanyoosha mstari kutoka hapa hadi hapa hivi. Baada ya kunyoosha mstari, kinachofuata sasa, hiyo ni guberi. Kwa hiyo guberi imetolewa shape. Kinachofanyika hapa, utapima urefu wako kutoka hapa kwenye uhalisia wa vipimo vyako, kwa sababu huku ni kwa ajili ya kuvutia marinda. Utapima hadi inchi 40 kwenye goti. Baada hapo utanyoosha mstari, na kwa upande wa chini utapima mzunguko wa hipsi. Kwa hapa tunachukua inchi 10, inchi 40 kugawanya kwa 4 utapata inchi 10, utajumlisha na inchi 5, kwa hiyo itakuwa inchi 15. Tumeweka inchi nyingi kwa sababu kitambaa kama si cha kuvutika utaweka inchi hizo 5, utajumlisha na inchi 5. Kama cha kuvutika utajumlisha na inchi 3. Kwa hapa tunatumia kitambaa ambacho si cha kuvutika, tutaweka inchi 15. Kwa hapa utapima inchi 15 na inchi 15 zitakwenda hadi chini. Baada ya kumaliza hapo, utatoa shape ya guberi. Kwa upande wa mkono, mkono tunaotoa huku, kwa hiyo upana wa mkono hapa utakuwa ni inchi 10. Inchi 10 ndio upana wa mkono. Baada hapo tutatoa shape yetu ya guberi hivi. Baada ya kumaliza hapo, utakata guberi yako.
Baada ya hapo utamalizia kwa kukata shingo hii. Aya, kwa hiyo baada ya kukata itakuwa hivi. Baada ya hapo utavuta, utakwenda kushona na kuvuta marinda. Kwa ukija ukivuta marinda hii, utavuta hadi size ya E V yako. Utavuta hadi size ya V hii. Baada ya kuvuta hadi hapa, utakuja utashonea mwenyewe, maamuzi ni yako. Kama utagongesha stiff humu ili uweze kujikaza, ili wakati wa kushona hapa isikupe tabu, au utashona hivi hivi. Kwa baada hapo utashonea hivi kipande cha mbele, na hiki utakuja utashonea kipande cha nyuma. Kwa hivi ndivyo inavyokatwa hiyo guberi ya shingo ya V. Kama kutakuwa na swali, tafadhali uliza.